Lala. Nasikia kulala kama vile mtu aliyekunywa pombe. Yaani nililala, nilikuwa kama mgonjwa. Kakaa, nikaendelea tu na mambo yangu. Kwa hiyo sasa baada ya siku 14 zikawa zinawekwa siku tano tano kesi kufanya nini? Kwenda. Tukienda pale kesi hata isikilizwi.
Mm.
Inapigwa tarehe mje siku fulani. Ikafikia mahali mimi nikamwambia sasa hebu hakimu, kama unahukumu kesi hukumu. Kama hauhukumu, kumbe bana mume wangu alienda kuongea na nani? Na hakimu.
Lakini
Mimi ile kesi sitaki huyu dada afungwe, wala huyu dada sitaki ajue kama mimi nilikuja huko. Mimi ndo mwenye makosa. Limeshatokea, limetokea. Mimi ndo ninayeshtaki. Hivi hakimu, unaweza ukashtaki hela mfuko wa huku, ukamshtaki mfuko wa huku, ukasema umetunza hela zote, si ziko kwenye himaya yako?
mm.
Kwa hiyo naomba tu kesi izungushe hivyo hivyo. Muda huo mimi ananifuata kuweka usuluhishaji, mimi nipo kali kama nini. Kwa hiyo tukawa tukienda, hakimu akamwambiaje, hebu kakae nao uongee nao, wewe ndio uliyeanzisha na wewe kesi ndio utakayeifuta. Tumeenda pale mahakamani kama mwezi huu,
Moja.
kasikia ananipigia simu ananiambiaje, mimi habari za kwenye hiyo kesi kuanzia leo sitaki uende. Mimi kesi nimefuta, naendelea na mambo yangu. Mimi muda wa kuharibu haribu kesi, masuala ya hela sitaki. Kwa hiyo mimi kesi nimefuta na hilo swala nimeisha samehe basi. Kama alifanya au ulifanya basi kila mtu ameshalipisa. Nikamjibu hivi, je, uniambia nisamehe, unaweza mkaniletea mwanangu? Nikamjibu tu hilo swali, unaweza mkaniletea mwanangu?
Jibu hakuna,
Sasa mimi nachongea ishi wewe unaanzisha mengine. Kaambiaje, kwa wewe uwezo ukanipa uhuru, uwezo wa kuniambia hivi nisiende kwenye kesi, nitapigiwa simu na mahakama. Ila siku tarehe ikifika mimi nitaenda. Mimi nakwambia usiende. Nikamwambia kama nani? Kumbe hapo rohoni nasema nimechoka na makesi yenu. Siku ya tarehe ilipofika mimi nikaenda, yeye hakuonekana. Siku tarehe nyingine ilipofika mimi nikaenda, yeye hakuonekana.
hakuonekana.
Kumbe anaacha kuja vile kwa makusudi ili kesi ifanye nini?
Ifutwe,
Ifutwe. Siku niliyoenda mara ya tatu hakuonekana. Hakimu akaniita kwenye chumba, akaniambiaje, tumefanya hivyo, nafuta ili kesi ili usije ukarudia. Fulani ndo aliyeamua kufanya hivyo, ili usije ukafanya nini?
ukarudia,
Ukarudia. Nikamwambiaje hakimu, walinichokoza wao. Nimesema usije ukarudia, habari za kuchokoza. Kwa hiyo tunajibishana mimi na wewe. Naomba ziishie hapo. Hebu kaendelee na afya yako, ujifungue salama. Hayo mambo mengine yafanye nini?
yaache
Yaache. Sasa kile kitendo nilichokifanya kwa yule mama, nikawa nimempa woga. Yaani tukawa tunaishi kwa kuogopana na kufanya nini?
na kuheshimiana.
Na kuheshimiana. Mimi nikaendelea na nini? Na maisha yangu. Sasa nimeenda hivyo, mimba, mimba, mimba imekuwa, mimba imekuwa. Ilikuwa mwaka 2008 mwezi wa 9. Ana mimba nilibeba wa 9 2008 mwezi wa 7, ile mimba nilibeba kwa mganga.
Mm.
Nipindi nafanya matukio mwezi wa 4 wa 5 nikiwa na nini? Na mimba. Mwezi wa 6 wa 7 wa 7 wa 7 wa 6 wa 7 wa 6 tarehe 9, kabla ya wa 6 tarehe 9, hiyo alipomaliza kesi akawa Ameenda yeye akaongea na mama, akaongea na mume wangu. Mimi nachotaka aende nikampangishie chumba akae na mwanae ale na mimba yake mwezi wa 5.
Mm. Mm.
Kawa kama vile maelewano fulani yamefanya nini? Yamerudi.
Mm.
Katuma hela, akaniagiza niende kwa yule tulioshirikiana naye kwenda hadi kusindikizana hadi kwenda kuchoma.
Mm.
Kaenda nikafikia pale, maana alikuwa ni shemeji yangu, tunaelewana sana.
Shemeji yako. Mm.
Kafikia pale nikaenda kutafuta kule ilikokuwa inasomewa kesi Bupandwa, ndio mimi nikaenda nikatafuta nyumba kule, nikiwa na mimba kubwa ya kujifungua mwezi kama wa 5.
Mm.
Nikahamisha vitu vyangu nilivyokuwa navyo. Kwa hiyo vile cherehani na nini nikawa nimemwachia yule dada akute anatumia. Ila nikijifungua nafanya nini?
Unarudi.
Kulingana na hali nitakayoiona kule. Nikawa nimehama. Kama basi kama mji nimeambiwa kusamehe nikasamehe, lakini roho haikusamehe. Naishi naye basi tu, lakini yule dada alivyosikia mwanaume kanipangishia, maana baada ya lile tukio mimi kuchoma nyumba yeye akarudi wapi? Kwao.
Mm.
Yule dada akachukua yeye watoto wake katorokea wapi? Musoma.
Mm.
Akawa ameenda wapi?
Musoma.
Musoma. Mimi nikabaki. Baada ya kubaki mwezi wa 6 tarehe 10, mwezi wa 6 tarehe 10 na mwezi wa 6 tarehe 14, maana watoto wangu waga miezi haipishani sana. 14 nikawa nimejifungua watoto hawa
Wawili mapacha.
mapacha, wa kiume na wa kike.
Mm.
Nikawa nimejifungua. Nilipojifungua, unajua mtu ukiwa kwenye lile tukio la kufiwa, ukishapata watoto, moyo kidogo huo unakuwaga na wepesi fulani.
Unaregea. Mm.
Alivyosikia mwanaume nimejifungua akawa amekuja, maana mimi nikijifunguaga kazi najifanyia mwenyewe, kila kitu mwenyewe, yani sitakagi msaada wa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kipindi naumwa hadi uchungu najifungua, alikuwa kisiwani tena Ukerewe. Akatuma hela kama vile 5,000, 5,000, 10,000 tuma kwa mpanga chumba kamoja. Hospitali kuzaa ilikuwa ni bure, kwa hamna gharama yoyote. Nilipomaliza kujifungua, nikalaza hapo watoto, nikaenda nikafua nguo hapo hapo hospitali, nikamaliza.
Mhm.
Mbu hiyo. Nikamaliza. Baada ya kumaliza, nikarudi wodini. Nikaomba nikanunue chakula. Baada ya kwenda kununua chakula, nikarudi wodini, nikaomba waniruhusu. Wakaniambia, kwani dada utafika? Nikaambia eh. Maana kipindi hicho kulikuwa geti hamna ya kusema hivi eti mpaka ukae masaa 24. Ah, wewe ukizaa hata sasa hivi unafanya nini?
Mm.
Wa kijijini wale walikuwa wanachukulia mambo kawaida sana. Akaniambia utawabeba wote watoto? Nikamwambia eh. Akawa ametuma wifi yangu akaja akabeba madishi, mimi nikabeba watoto. Mmoja nikafungwa, mmoja nikamwegamisha hivi. Watoto hao wawili. Kawa nimeenda hadi pale nilipopanga, nikakaa. Baada kama siku 4-5 hivi mume wangu akawa amefika. Kwa hiyo mume wangu ndo alikuwa ananikanda, ananiogesha, anapika, anafanya nini. Yaani kama vile sasa familia ikafanya nini?
Imerudi kwenye upendo.
Ikarudi.
Mhm.
Ilivyorudi kama vile sasa mahusiano yakaanza upya.
Mm. Mm.
Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Lakini mume wangu uzinzi bado uko pale pale. Yaani sasa ndo akafunguka sasa kwenye nini? Kwenye swala la umalaya.
Mm.
Tukawa tumeenda hivyo hivyo. Na wale watoto wangu wakawa wana Sasa wale watoto wakatokea kuwa na mwili mkubwa. Alafu mimi nilikuwa nikakonda kabisa, yani sieleweki mbele wala nyuma, yani kiasi kwamba yani ni mtu mwanamke, yani hata yale matunzo, yani kiasi kwamba kwa kweli mimi mume wangu kusema hivi eti ule utunzaji na ule upendo ule wajue mwanamke anavaa nini, anapaka nini, hizo habari alikuwaga anaga.
Ilikuwa hakuna. Mm.
Anaga.
Kwa watoto wakakumaliza mwili kwa kunyonya.
Nikaonekana kama vile mimi mwanamke sieleweki. Sikula nakutana vya mwanamke vizuri, visafi, vinajua kuoga. Sasa mimi kusinimezeeka, niko busy na watoto, hajui kunitunza, hajui kuvalisha.
Mm.
Sasa huyo mwanamke atang'aaje? Kaendelea hivyo na maisha. Akawa maana alikuwa akienda huko Kera anaweza kukaa miezi miwili hata mitatu ndo anakuja.
Mm.
Nijifungua kwa wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. 2008, 9 akawa amekuja. Alivyokuja 2008, 2009 akawa amekuja. Alivyokuja kumbe amekuja kule alikuwa ana mwanamke tena, yani kaoa kule mwanamke kule kule visiwani, sijui ameoa, maana alitoka kaenda kakaa kwenye chumba cha mwanamke, maana yake sijui kaolewa yeye.
Mm. Mm.
Sasa kumbe alivyokorofisha, yani akikorofishana kule na hawala ndo anakumbuka mji upo.
Mm.
Nielewa?
Mm.
Kuna chaka.
Lipo ngaipumzishe pale.
Nienda pale. Sasa kumbe kipindi anakuja huko, tuko pale kitandani, nikaa tumelala. Si zile simu sasa na mimi si shamba, naye amekuja sasa na hizi simu hizi za kawaida ilikuwa na haya matekno makubwa yametoka sasa, ile ni ya button ilikuwa ni kubwa kubwa. Kwa hiyo hata
Mm.